Okay, mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Muinfo Update ambaye nakupa update mbalimbali. Shahidi wa saba wa utetezi Watson Mwahomange mwenye umri wa miaka 27 katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake ameiomba mahakama imwachie huru kwa madai kuwa kukamatwa kwake kulisababishwa na vitendo alivyofanya kiongozi huyo kwa mfanyabiashara Francis Mrosso. Sabaya na wenzake sita wanakabiliwana na kesi ya uhujumu uchumi namba 27/2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Mwahomange anayesema hayo leo Jumatano alipokuwa akimaliza kutoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha Patricia Kisinda anayesikiliza kesi hiyo. Mwahomange akieleza uhusiano wake na Sabaya mahakamani hapo amedai Sabaya alikuwa dikteta kwake na uhusiano wake haukuwa mzuri kwa sababu alikuwa anataka afanye anachotaka, hali iliyomfanya kuwa na hofu wakati wote. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia hapa Mandai TV nimeamua kusogezea kwa kina.